Sisi kama familia tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa kushiriki nasi katika ibada hii. Kama mnavyojua, marehemu kipindi cha uhai wake alitumia hili kanisa kuja kwa misa na shughuli mbalimbali za kiimani. Tunawashukuru sana na tunawashukuru mlishiriki naye alipokuwa hai kumjenga kiimani, na tunakumbuka hata wiki 3-4 hivi kabla ya umauti wake alishiriki pamoja nasi hapa kwa mara ya mwisho, na alipokuwa hapa alishuhudia akasema kila mtu atakufa, na kweli Mungu amempenda zaidi. Lakini kwa wale ambao mnamfahamu marehemu hata kabla hajawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mlipata fursa ya kushiriki naye. Alikuwa anakuja kwenye kanisa hili hili la St. Peters, mlipata fursa ya kushiriki naye kiimani, na nakumbuka mara nyingi hata alipokuwa akichelewa alikuwa anakaa pale nje, na siku zote alipenda kukaa kule nyuma, hakuja huku siti za mbele. Hayo ndio maisha aliyokuwa nayo kabla hajawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunaweza sisi kama familia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu marehemu alishuhudia imani yake kwa vitendo. Hilo lilikuwa dhahiri na aliishi, na hata katika kabla ya kifo chake aliongoza yeye mwenyewe sala. Aliongoza sala kwa waliokuwa nayo wale wauguzi na madaktari, aliongoza kwa sala, lakini aliongoza pia kwa nyimbo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa msaada wa kiimani aliopata kabla ya kifo chake, na kwa namna ya pekee tunamshukuru Kardinali Polycarp Pengo, tunakushukuru Baba Makubi ambao mlimpatia mpako wa mwisho, lakini pia tunamshukuru Mufti ambaye pia naye alishiriki kwa maombi. Mwisho tunawaomba ndugu waumini tuzidi kumwombea, tuiombee familia na tujiombee na sisi wenyewe. Bwana alitoa, Bwana ametwaa.